Makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko salama. What is mental wellness kwa Kiswahili? Ati akili njema. Anyway, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine. I want you to greet like five people. Five people in that line. Salimia watu watano, muulize unaendeleaje? How is you? I love the way our kids are doing. Some of us are not even greeting each other. We are so rich. Tusalimiane. Salimia mwenzako. Tunashukuru Mungu. Haya, tunataka kumsifu Mungu. Haya, tumpigie Yesu makofi. Heshima na sifa twakupa e Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana.
oh heshima,
Heshima na sifa pokea milele.
oh heshima na sifa twakupa, twakupa e Bwana,
Heshima na sifa twakupa e Bwana.
heshima na sifa pokea milele.
Heshima na sifa pokea milele.
Waweza, watosha, kwa maana we Bwana, heshima na sifa pokea milele. Heshima na sifa twakupa,
Twakupa e Bwana.
oh heshima na sifa.
Heshima na sifa pokea milele.
Haya, tumpe heshima, tumuinulie mikono. Hey. Oh, heshima,
Heshima na sifa twakupa e Bwana.
heshima.
Heshima na sifa pokea milele.
Haya, haya, tumchezee hivi. Kuna watu hawamuinulii mikono. Hey, hey. Pokea sifa e Mungu,
Ewe Mungu,
pokea sifa e Mungu,
ewe Mungu,
pokea sifa e Mungu,
ewe Mungu,
pokea sifa e Mungu.
ewe Mungu.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 hallelujah.
Haya, nataka twende hivi. Hey. Tumchezee kidogo. Pokea sifa e Mungu, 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 pokea sifa e Mungu.
Ewe Mungu, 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 ewe Mungu.
Oh, hallelujah, Maisha yetu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Yes. Wakati tunapata fursa ya kuja mbele zake, kunena naye, anatukaribisha kama rafiki. Bwana asifiwe. Najua tunakuwa tunapitia mambo mengi sana over the week, tunakosa hata mtu wa kunenea, na haya ndio yanaharibu mawazo yetu wakati mwingine, lakini kuna mmoja ambaye tunaweza tukamnenea na akasikia kilio chetu. Nataka tu tufunge macho yetu tunaponena naye, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mwambie hilo jambo ambalo limekuwa shida kwako, limekuwa mzigo, limekuwa kama mlima. Mwambie anene katika maisha yako, katika jina la Yesu. Tunataka kusema hata ndimi elfu elfu hazitoshi kumwambia yale ambayo anatenda. Yeye ni mwaminifu, anatuondolea mizigo yote. Ile inatuambia, njooni kwangu nyinyi ambao mmebeba mizigo mizito, nami nitawapa pumzisho. Hata ndimi elfu elfu hazitoshi kweli, Bwana Yesu kumsifu kwa zako Can we say this together? Hata ndimi elfu oh, hazitoshi. Oh, Bwana Yesu, oh, kwa zako, kwa zako, kwa Like no other. Yeye ni rafiki, sio kama wengine. Wakati mwingine tunaficha siri zetu kwa sababu tukiambia marafiki wetu na marafiki zetu hawawezi wakatusaidia, lakini Yesu ana jawabu, anaweza kubeba mizigo yetu. Alikufa Kalvari kwa sababu ya dhambi zetu. Anatufahamu, anatuelewa vizuri, sio kama marafiki wetu, sio kama wale ambao tunafanya na wao kazi. Huyu ni rafiki wa dhati, huyu ni rafiki wa karibu, tunampenda, tunamuinua. Ni asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu unatujua hata yaliyofichika ndani ya nyoyo zetu, wewe unayajua. Biblia inatuambia kwamba hata tukitembea, hata tukitandaza vitanda vyetu katika giza kubwa, hata mahali pale wewe upo. Bwana, tunakupenda, endelea kuwa nasi, tupe nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Continue telling the Lord the desires of your heart. Wengine wetu tumejifichia mambo ambayo yanatumaliza kutoka ndani. Familia zimekuwa ngumu, zimekuwa mzigo, watoto wetu, wazazi wetu, na mambo ambayo hatuwezi kuyafanya na nguvu zetu. Lakini anatuambia, njooni kwangu nyinyi ambao mmebeba mizigo mizito, nami nitawapa pumzisho. The Lord is so good to us. The Lord is so good to us. He is so close to us. In the time of need, He is with us. Hatuachi. Tunataka tumfahamu Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake. Can we do it better? Nataka
Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu,
nazidi nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Zaidi,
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 nifahamu Yesu,
nijue
nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Tuamini pamoja na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja.